Kwenye video nyingine na mimi Bariki, natumaini ya mjambo mkazima afya mimi jambo. Na leo kama mnavyoona nakuja kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza unga wa manjano powder yake, kwa sababu watu wengi wanakuwa wananiambia kwamba wana hizi manjano zenyewe lakini wanakuwa hawajui jinsi ya kutengeneza, au mtu mwingine akinunua kama ni powder anakuwa hajui kama ni 100% na ni kweli. Saa nyingine kwenye maduka mengine wanaweza kuchanganya binzari nyingine na ukajikuta kama sio manjano yenyewe. Kwa hiyo ndio nakuja kuonyesha jinsi gani ya kutengeneza powder au unga wa manjano. Na unga huwa tunaufanyia, unajua ni mzuri kwenye kufanya kama hizi face mask, kama kusafisha ngozi, na of course kuna watu wengine wanaupikia, lakini mimi naipenda sana kwenye kuweka kwenye maski zangu kwa sababu inafanya ngozi kuwa laini na nyororo na kung'aa na kufanya ngozi yako ipate mwanga, okay? Kwa hiyo kama mnavyoona hapa nina manjano zangu ambazo ni kiasi kidogo kama hivi, na mimi kwa sababu huwa na uhakika wa kupata manjano original, kwa hiyo huwa sitengenezi hivi. Kwa hiyo nakuja kutengeneza kuwaonyesha nyie kwa mtu ambaye anaweza kupata hizi manjano ambaye hawezi kupata unga, jinsi ya kutengeneza mwenyewe unga wa manjano yako, okay? Kwa hiyo kabla hujaendelea, naomba usisahau kulike hii video. Umesha like, asante. Na usisahau comment kama wewe unatengenezaga hii unga ya manjano hii powder, uniambie unatengenezaje, na kama utakuja kuijaribisha usikose kuniambia, okay? Kwa hiyo hapa nina kisu changu ambacho tutakuja kukata kama tangawizi, na hapa na kile cha kuangulia karoti, tutakuja kukwangua hii manjano yetu. Na pia tafuta chombo chako ambacho kwa mfano kama hiki mimi unaona kimeshachakaa chakaa, ambacho utakatia hapo, kwa sababu manjano kama tunavyojua ni manjano inashika sehemu, okay? Na kifaa ambacho tutakuja kutandaza manjano yetu. Na mimi nadhani nitakuja kuvaa gloves kwa sababu manjano ina tabia kushika kwenye mikono, inakaa sana, okay? Kwa hiyo ngoja nianze kukatakata kwanza, nitazimenya kutoa maganda alafu tuje tukwangue, okay? So kama mnavyoona nimevaa gloves ili isishike kwenye mikono. So unaona jinsi ninavyoshika nikiwa na menya. Ya, na hapa nimeweka karatasi ili menye maganda yaingie kwenye karatasi. Sishike sana kwenye chombo changu. Kwa umenye vizuri utoe maganda kama hivyo kawaida. Unaona? So nilipomaliza kumenya manjano yangu, si unaona nimechukua hii ya kuangulia karoti ndio nikawa na kuangua. Na mi kwa sababu napokaa sina jua, nitakuja kuanika of course ili ikauke. Nachukua ile sehemu ndogo ya kuangulia karoti, sio hii kubwa, hii ndogo ndio nakuangulia ili manjano yangu iweze kukauka haraka. Lakini kwa wale wenye ambao wanakaa kwenye jua, kwa mfano kama Tanzania au wapi, unapata jua kila siku, hamna baridi, hii manjano unaweza kuangua hata huku au kukatakata vipande kama una hiki cha kuangulia, katakata vipande vidogo vidogo, afu anika juani, afu nitakuonyesha jinsi gani utakavyofanya baadaye. Kwa hiyo unaona mimi nakuangulia hii sehemu kama hivi. Nimeshamaliza kuangua manjano yangu na ndivyo ilivyokuwa hivyo, na nimekuangua kiasi, nilikuwa sina manjano nyingi kama mlivyoona, na of course ikikauka itakuwa ndogo. Kwa hiyo nimechukua karatasi kama hii nikaweka hapa ili chombo changu kisishikwe na manjano sana. Kwa hiyo tutakuja kuiacha tu hivi hivi ikauke yenyewe, na kwa sababu kunapoishi hamna jua itachukua muda kukauka, na ndio maana nimekuangua hivi vipande vidogo vidogo sana. Lakini kama unahisi sema kuna jua itakauka haraka, kwa hiyo ianike juani itakauka, okay? Kwa hiyo mimi nitasubiri kama siku mbili au siku ngapi, tutaona itakauka kwa muda gani, okay? Kwa hiyo kishamaliza kukauka nitarudi nionyeshe jinsi gani ya kufuata step nyingine ya kupata ile powder ya manjano.
Unavyoona wapenzi, manjano yetu imeshakauka na imekauka sana, na nimesubiri kama siku 5, na nisubiri hivyo tu siku 5 kwa sababu nilikuwa sina muda wa kuitengeneza, lakini ilikauka kama siku ya 3 au siku ya 4 ya.
Okay?
Kwa hiyo unaona imekauka sana kabisa, haina unyevunyevu wala nini, na sikuanika juani, niweka tu hapa ndani kwa sababu hamna jua, ndio ikakauka hivi, na kwa sababu nilikuangua vinani vidogo vidogo ndio ikakauka haraka. Kwa hiyo unaweza ukaiweka mpaka pale itakapokauka au mpaka pale utakapopata muda wa kuitengeneza. Nikimaliza basi nitachukua manjano yangu ambayo imekauka niweke kwenye blender yangu nisage. Kama una kale ka blender kadogo kakusagia ni kazuri zaidi kuliko hii blender kubwa, lakini mimi sina ka blender kadogo, nitatumia blender kubwa. Au kama una kinu unaweza ukatwanga pia, utakavyoona wewe ni sawa, okay? Blender au kutwanga. Mtu usije kusema bali sina blender nifanyeje? Twanga kwenye kinu, okay? Ya hadi upate ule unga. Kwa hiyo ngoja tuweke hii humu kwenye blender yetu, hadi tuanze kusaga tuone. Hapo nilivyomaliza kusaga, basi nachukua kichujio changu kidogo na sahani, nachuja hivi ili kuchambua kutoa ile unga ya Na hii manjano kama unavyoona imetoka kama hivi, na hapa haijasagika sana, lakini ni sawa kwa sababu nakuja tu kufanya mimi mwenyewe, ni sawa. Na unaweza kuifanya maski kwa mfano kuchanganya kwenye yogurt na maji. Nimeshafanya maski nyingi za kutumia manjano na nitakuja kuletea video nyingine ya kutumia manjano usoni kwa njia nyingine. Kwa hiyo hakikisha unasaga kama hivi na manjano yako, unafanya kama mimi, na ni vizuri kama ukiwa unatwanga, of course ukimaliza kuchuja kama hivi unarudisha kwenye blender, unachanganya tena au unatwanga tena kama nilivyosema. Lakini hata kama zikitoka ni unga unga, lakini kama uchanga changa kidogo ni sawa, kwa sababu unakuja kufanya kama scrub usoni na manjano yako inakuwa ni nzuri, na vitu vizuri vya kujitengenezea mwenyewe, unakuwa una hakika kabisa kwamba hiki kitu nimekitengeneza ni 100% manjano, okay? Na manjano mtu atakaye kama utakuwa hujui, inafanana kama tangawizi lakini ndani ipo njano, ndio maana inaitwa manjano. Ni kama tangawizi lakini inafanana na njano na ina harufu fulani hivi kali. Okay, sio kama harufu ya tangawizi, na harufu yake yenyewe kama kuna jinsi inavyonukia, sawa, na inakuwa ni njano ukiikata ndani. Kwa hiyo kama utaitengeneza au ushawahi kuitengeneza, naomba uniambie huwa unatengenezaje manjano yako na mimi niweze kujua. Na kama utaipenda hii video, naomba usisahau kuniambia kama umeipenda, na kama utatengeneza manjano yako hakikisha unaniambia nikushaurije, au kuna kitu ambacho utakuwa kimekushinda kufanya utaniambia, nitakusaidia. Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ninavyotengeneza manjano yangu, na hapa inaweza ikatoka tu nyingi, kwa mfano ambao unaweza ukatumia mara nyingi sana, kwa sababu ukiweka tu kijiko kimoja cha chai inatosha sana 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 kwenye hizi face mask, kwenye scrub, hata kwenye kupika watu wanapikia. Kwa hiyo hii hapa manjano yetu jinsi ilivyo, na ni rahisi sana kutengeneza kama nilivyoonyesha. Unakwangua manjano yako, unaianika tu, unasubiri inakauka, unaisaga jamani kwenye chombo chako kile chochote. Unaona unga wake ukiisaga unakuwa mzuri sana sana sana, ndio unavyokuwa. Kwa hiyo wapenzi, tunaona kwenye video nyingine na wakati mwingine. Kwaherini. Usisahau kusubscribe na kulike video. Asante.